Three guys, it's one versus three. Watajiintroduce from my right hapa, alafu tukienda the other side.
Yeah, kama kawaida, kama ulivyoambiwa kwamba leo ndani ya Story Bila Mask tuko mtu nne, na mimi hapa naitwa Mwarandu ama producer Mwarandu. Kwa hiyo hakikisha kwamba una watch, alafu tutakuwa tunasonga mbele.
Alright, mi niite Papanzo Mo ama PN.
Okay, na mimi niite PhD Kidato nikiwa na wanangu hapa, jamaa za kusababisha vitu viweze kufanyika katika mitaa na pia kuweza kuongea vitu kibao ambavyo vinatuhusu kama jamii pale.
Na pia kama wanaume lazima tuweze kuambiana, kwa sababu unajua kuna watu wengi kule nje wanaumia sana, hususan kwenye relationship, na nikiwa pia mmoja wao, kwa sababu unajua kama unaongea kuhusu kitu fulani, mtu ambaye anasifia mvua waga lazima ilimnyeshea. Kwa hivyo hapa naona pia mimi nitakuwa nakomaa. Yeah.
Ndivyo ilivyo kama desturi, tegea pale pale Story Bila Mask, na sisi tunazama, sio?
Okay. Na kama kawaida, leo topics ziko moto moto. Na kitu ambacho tunataka kuongelea cha kwanza kabisa ni vitu gani ambavyo mtu unafaa ama hufai kusema on your first date. What to say and what not to say on your first date.
Yaani ile siku wakati nimekutana na mrembo, nimemdate siku ya kwanza tu pap. Alafu tayari mimi tayari pale naweka kitambi changu naongea maropoko ropoko vitu.
Yes. Ni vitu gani ambavyo hufai kusema ama vitu ambavyo unafaa kusema on your first date? Tuanze na vitu ambavyo pengine unafaa haufai kusema.
Mimi
Tuanze na the bad things zenye hufai kusema on your first date.
kwanza, mimi kitu ambayo nikiwa katika date, kitu cha kwanza ambao mimi sifai kusema na pia sitaki mimi niambiwe, kwa sababu pale jiweke kwenye ile angle ya kuwa kile ambacho wewe hutaki kukisikia pia wewe usikiseme. Kitu cha kwanza kuongea kuhusu ya ex, kwa sababu wewe unafika pale unasema, ah, mimi basi nilikuwa na dem mwingine mimi, unaona? Unaona ile uwaga yule mtu inafikia mahali unajua story, ukiongea story kuhusu your past relationship inakuwa yule mtu anaona sasa huyu mtu mimi niko naye saa hii, lakini kama it's like ananicompare na mtu mwingine ambaye alikuwa naye, ama anaongea story nyingi kuhusu mtu ambaye ashakuwa naye. Huenda ikawa huyu mtu hata hayuko ready kuwa na mimi, bado anamfikiria yule mtu ambaye alikuwa naye. Kwa hivyo mimi my first date nikiwa na demu alafu aanze kuniambia, oh, mimi sijui hata sasa nilikuwa na jamaa mwingine, sijui alikuwa wapi huyo, hata unaona, hata after hapo ikafikia mahali yeye akanipiga matukio, unaona vitu kama vile.
Mwanajeshi.
So mimi story kama ile waga nikisikia najua, ah, huyu mtu huyu bado haja move on, unaona, unaona inanidemoralize, unaona, inanidemoralize.
Inakuloa inakuloa vibe, eh?
Sasa ikidemoralize,
Utakanyaga ndugu yangu, wacha tuendelee na vitu vingine. Eh?
inaitwa demoralization.
Yes, tushaelewa.
Yeah, so waga akiniongelesha vile, yani waga na feel kwamba this is not my right partner that I have been founding, that I have been find.
Tushaelewa, eh? Okay.
Yeah.
Asante. Hata kanyaga.
Jamani.
Alimwaga kizungu.
Unajua kuna lafudhi fulani ukizitoa, tukivuka upande wa 255 kule itakuwa kama tunaingilia lugha zao. Unajua sometimes wana kanyaga kabisa.
Ah, mimi kizungu naelewa. Naelewa kizungu.
Naelewa, unaelewa, lakini ukiongea ndio balaa.
Alafu kuna tofauti ya kuongea na kusikia.
Okay.
So on me, kitu yenye naona hufai kuongea on your first relationship ni like boasting yourself like previous relationship ilikuwa ina work hivi. So it's like ina rhyme tu na ya Morano.
Ya Mwarano.
So unapata the more unakuwa na yule partner wako alafu unamwambia like nilikuwa na Aisha tulikuwa tunaenda treats. What's not happening with you? Mbona hatuendi treats? Aisha, Aisha, Aisha. Unaona like that comparing na the last relationship inakuwa inaleta chaos.
Yeah.
So unapata like yule partner wako anaona mi mbona sitoshi bei, sitoshi mboga, mbona imekuwa kila time tuko kwa hii relationship lakini Aisha ndo anaongelewa tu.
Yeah.
So basically ni kando na kuongelea kuhusu ex wako, ni pia kuongelea vitu ambavyo alikuwa anakufanyia.
Sifa sifa.
Maybe sifa sifa za kujiboss kwamba mi when I used to date my ex kwa tukienda five-star hotel.
Yeah.
So mi hata sijazoea places kama hizi, ya vitu yani
Ama hata ile time nilikuwa
Ah,
food kama hizi.
naisha, hata walikuwa hata hali fair, hata yeye mwenyewe anakuja na lakini wewe, yani daily wewe unanikula tu pesa tu.
Aisha ameongea kitu, watoto unapata ni first date, eh?
Yeah.
Kumbuke ile umekutana na yeye, unapata wale watu madema, "Oh my gosh, hapa ni wapi?"
Mm.
So unashangaa inakuwaje?
Mm.
Umeona? So hizo si vitu vya kuviweka katika first date, eh? Just be accommodative.
Yeah.
Sawa, umeona pale amekupeleka ni mkahawa fulani, chukulia tu poa poa. Amekutoa mahali fulani ni beach, chukulia tu poa, sio? Ukianza kama alivyosema papa hapa, ukianza kujiweka katika high class tayari ushachoma.
Mm. Mm.
Mimi niko na moja ambayo naiona kwamba inachoma.
Yeah. Mm.
Peana tu it's a life scenario ambayo imetokea.
Yeah. Mm.
Unapata si wale jamaa sema kwamba kipata mzungu maisha yangu ishajipa.
Mm. Kama mimi.
Sasa nilikuwa na mzungu fulani mahali nilikuwa napiga kazi.
Mm.
Sasa ili kuzoeana zoeana naye sasa tunaongea vitu vya ndani kabisa. Lakini kuna kitu ambacho kwa mtu yoyote ambaye uko na nia naye na pia kama unataka kumdate si kitu cha kufanya. Forget about kama wewe umeoa, sawa, na kama yeye ameolewa usiulize hilo swali.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba wewe umeolewa ama sijaolewa.
Ama umeolewa.
Hiyo ni first date.
Hiyo ni personal, yes. Hiyo tutakuja baadaye.
Yes, ni personal. Acha nazo vitu kama hizo.
Mm.
Yaani wewe just focus kwamba sisi tumekutana, tushibane, au sio?
Mm.
Kama ni kumalizana tumalizane, mambo
Na
Lakini pia unaona hapo, hata kwambia kidatu hivi kwamba yani kumuuliza mtu either are you married or are you not married ni muhimu.
yaende. Yes.
No, si kwa first date.
Kwa
Si kwa first, no, si kwa first date.
Mimi naunga mkono. Ina matter.
sababu acha nikwambie hivi, for the first date jua mapema ili kwamba kama unajua huyu mtu already ana date mtu fulani ama already amekuwa married, wewe saa hii unaweza uka move on kwa sababu you can't date a married man or a married woman.
Hapana, si kwa first date. No. Si kwa first. No, si kwa first date. Hapana.
I support.
Unaona?
No, si kwa first date. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hakuna.
Kuna vitu vingine ni very sensitive for a first date.
Mm. Yeah.
Wana first date inamaanisha ni place ndo tumeanza kuja kujuana.
Mm.
But yani like ni ile layout pale juu kwanza before tuingie vitu vya deep.
Mm.
Tumekuja kujuana the likes and dislikes, hivyo kupiga story basically zile za pale juu juu, si za huko.
Mm.
Kuna date yenye as you go, I'm so sure kama hii first date imeenda vizuri inamaanisha dates zitakuja nyingi zaidi. So na imagine sasa mkianza kuongelea mpaka issues za marriage on the very first date, huku kwingine mtakuja mtaongelea nini? Kuna vitu vingine ni personal, as you guys mnaendelea inamaanisha kuna vitu venye vitajitokeza wenyewe polepole, si lazima mtu dig deep.
Mm.
Because kuna watu wengine hawapendi kuulizwa kuhusu marriage zao.
Mm.
Maybe ni kitu chenye ako divorced na ilikuwa kwa very toxic marriage.
Yes.
Yeah.
So ni kitu chenye yeye mwenyewe labda anajaribu kuheal from that. So the moment unaanza kumuuliza on the very first date, ni kitu kina put off.
Yeah. Mm.
Ana feel tu, first date ashaanza kuniuliza vitu kama hivyo. Ni kama tu first date uanze kumuuliza mtu, do you want kids?
Inamregesha chini.
Do you prefer sijui nini nini? Ni vitu very sensitive. So I think for me, kuna vitu vingine
Unataka mtoto wetu tukimpata asome shule gani?
Eh, ongea kitu kama hiyo
hapana, kuna vitu
Kwani uko na
personal,
hapana.
watoto wangapi?
explain yourself.
First date huwa ni ile.
Unaona? Kwa sababu ile ni kitu unapanga ya kuwa huyu mtu, kwa sababu pale ndo ukishamwambia kwamba mambo ya familia, marriage, anajua kwamba this person is very serious, mpaka yani anataka kunioa,
Ama tu. Aha.
Hapana.
unaona?
Create a conducive environment on a first date.
Eh?
Mtu mwanzo a feel comfortable kwanza.
Mm.
The moment unaanza kumuuliza, so wewe uli lose virginity yako ukiwa na miaka mingapi?
Yeah.
That's very deep.
Yeah. Na pia lazima uulize
Usiwezi, hapana.
Ngoja, ngoja,
Mimi
kitu kingine ambacho unafaa
ngoja.
usiniulize, it's a turn off.
Ngoja Mwarami.
kuuliza pia, lazima uulizie
It's a turn off.
Mimi na support ya
body count, lazima
No, it's a turn off.
Mwarami juu. How comes?
uulizie body count, lazima uulizie,
Sikiza, sikiza Mwarami.
Ah, it's a turn off.
that is a must.
Ngoja.
On a first date it's a turn off.
Yeah.
Inakaje? Kwa mfano tu umekutana na mama tayari.
Mm. Mm. Mm.
Akuangalia hivi asema, "Ah, ni siku kwanza."
Mm.
Lakini anakuambia akikuangalia sema, "Wewe Mwarabu tutawezana kweli." Umeona?
Namjibu namwambia na wewe.
Hapana, mi hapana.
Hizi si vitu za huwezi fanya hivyo.
On a first date hiyo it's deep. Hiyo it's deep.
Ama tu umekutana na mama umemwangalia tayari kimwili nini ni mtu mkubwa tayari unasema wewe si unakaa na watoto kama watatu hivi
Mm.
Hiyo ni vitu personal.
wanne.
Me think
No, ni vitu personal unafaa kuvi
Yeah.
hivyo ni vitu deep.
disclose pale kama
Vipo
Okay.
unaongea na yule mtu.
utakuja utuuliza but later on.
Sawa.
So mimi nilikuwa najaribu kuchangia hiyo, but kwa point yangu pia nasema vitu ambavyo hufai kuuliza on a first date, masuala ya religion na politics.
Mm.
Those are like ni vitu, one, religion ni kitu very sensitive. Kuna watu wenye hawa believe in religion, one, na kuna mtu pengine labda kuna kitu alifanywa in hiyo process yake ya
Mm.
So on your first date hutaki kuulizwa your religion?
religion. Usiniulize, no, unajua mimi wanasema kila siku religion, debate za religion ni very sensitive.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana mimi kama mtoto ninajipeana mimi mfano. Mimi huwezi nipata na argue na mtu ambaye si wa dini ya Kiislamu kuhusiana na dini yangu, kwa sababu naamini hiyo ni kitu very sensitive na sina elimu ya kutosha kwamba naweza kubishana na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Wewe una imani yako na mimi na imani yangu.
Mm.
As long as sote tuna believe in one God, the moment tunaanza kuargue kuhusu religion, Kuna venye inaleta hisia tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Wewe umesi kwamba mimi na believe Christianity is the religion. Mimi nami na ile kwamba Waislamu ndo tuna hivyo. So tukianza kuargue kuhusu religion, itafika mahali maybe italeta maybe hata violence fulani. So ndo maana mimi on the very first date na feel issues za religion na politics tusiziongelee on the first date. Kwa sababu mwanzo zingine politics ni vitu boring. We are there to make that environment conducive, to have fun, tujibambe, tusiongee vitu serious sana on a first date mpaka ikafika mahali sasa tumekaa tu tumekuja sasa wewe unapiga kura nani?
Mbona kazi?
So 2027 una nani akipata?
Yeah, naongea.
Hapana.
Wewe kama ni mtu wa nani?
First date. First date, yani imagine umenipeleka mahali, umeniwekea chakula, meza imeandaliwa pale, tunaanza kuongelea kuhusu masuala ya Mwai Kibaki sio na nani.
Mimi
Hapana. On a very first date ni
Yeah.
Yeah.
place, because maybe mara nyingi tumekuwa tukiongea kwenye simu. So tumeonana face to face for the very first time.
Mm.
Impression yenye utabuild nao kwangu ni ile kwamba tumeongea vitu vyenye ni light. Ni kama vile mtoto. Mtoto hawezi mzaa leo tayari ukampiga jisima na omena, uelewa?
Yes. Mm.
Unaanza kumnyonyesha. Pole pole unamkuza, ndo kama vile tu dates zinavyoenda.
Bembeleza.
The moment ukianza first date na vitu serious, trust you me, ukiniita the second date siji.
Lakini mimi na kitu kabla uje, maanake nakujua katika ule upande upinzani.
Mimi pia kitu kingine. Yeah.
Ishakuona.
Me, I support.
Ishakuona. Yeah, okay, you support but unajua tunaangalia vile vitu ambavyo haviwezi kufanya mtu akajiona yuko chini, sawa, ama akajiona yuko juu. Kingine ambacho ningependa tu kusihi kwa nyinyi ma Gen Z.
Hata wewe ni Gen Z, hata wewe ni Gen Z, hata wewe ni Gen Z.
Wewe si Gen Z.
So wakati kama umepata mtu wako ni first date, eh? Jaribu ku minimize zile stories za kujisifu, sawa? Umepigiwa simu usikia, unaona huyo ni gavana huyo, bila mimi hawezi fanya
Governor.
Si ndio?
kazi. Yaani kitu kidogo umepigiwa simu kwa mfano tu wewe umepewa
Ha? Unajichangia psych. Unaona?
Hapana.
Si ndio?
You fake it until you make it.
Ah, fake it until you make it, kwa sababu sasa hivi kwa mfano sasa hivi hapa tuwe pamoja tuseme
wewe ni sugar daddy.
mimi hata sina hata shilingi hapa nilipo. Yaani jionyesha kwamba you can, unaona?
Yeah.
Like kama unaongea unasema unaona mimi gavana hawezi ku approve kitu mpaka mimi
Mpaka
Mbona kama
nitaje.
Marando apigiwe.
namuona mtu fulani? Mbona kama namuona mtu fulani?
Unaona? Unaona? Alafu pia
Just focus, eh?
Yeah.
unasema sasa hivi nakwambia the next date nakwambia mimi nitakuja na V8.
Kitu kubwa na kusifu.
Eh?
Hizo sasa ni ile kujisifia ambayo Ngoma amesema.
Isitoshe. Unaona? Unaona?
Don't boast,
Yeah. Speaking.
Hizo za kujisifia mimi siko huko.
hapana.
Mimi si yuko huko.
Usijisifie on the very first date. Vitu vingine
By the way, unaona
Mimi najisifia kwa sababu
vitajionyesha.
ukijisifia mademu wanaenda in categories.
gani? Unaona?
Wacha niongele kama mimi mwanaume.
Eh.
Mtu wa kujisifia sana unajua ndio hana.
Kuna wale wanapenda masifa, kuna wale hawapendi masifa. Ni kama kuna mademu wanapenda attention na kuna wengine hawapendi attention.
On a first date hakuna demu anapenda masifa.
Yaani kama tumekuja meeting hapa, mara sijui umeenda chooni, sijui mara sijui umeenda wapi, mara
Mara sijui
Ukiambiwa mtu wa watu washasimama.
yaani uko kwa MC.
Mimi sizungumzi kuhusu hivyo, unaona?
Sasa unakera watu wengi.
Unaona?
Ni hiyo kujiboss.
Mimi nasema hivi, mimi kitu moja kuelezea ile ya kwamba jionyesha kwamba pia wewe nawe uko na hadhi fulani, kwa sababu
Usijionyeshe, usijionyeshe.
Hiyo
like sahi
Mwache mtu aje ajue baadaye.
Wacha nione mwenyewe,
sikia
wache
usionyeshe.
niwaambie, like sahi wewe sitaki nikudanganye, ukutane na dem sahi leo, alafu mwambie unaona mimi nakwambia dem nalala njaa, unaona hapo tuko na shida fulani,
ngoja. Haiwezi
Hizo hata usiongee.
unaona, jionyesha kwamba wewe
Usiseme.
Hizo ni personal
unaweza,
Hapana,
issues.
unaona.
usijionyeshe, hizo ni vitu zako personal.
So mimi I boost myself ili kwamba
cheki, ngoja
Hapana,
nipate mtu.
nikwambie, your personalities, eh?
sitaki.
Personalities nafaa yule mtu wako ambaye unaishi, useme umemdate, akuje azigundue wakati kama mnajalia kukutana, sawa? Akuje ashangae sema, ah, kumbe unafanya kazi mahali fulani. Unaona? Ashangae sema, you are mshahara wako kumbe ni mshahara fulani. Ashangae mpaka ah, kumbe una gari fulani, kumbe una nyumba mahali fulani. Vile vitu ambavyo vitakumshangaza ndio atajipata yeye mwenyewe, utampata yeye mwenyewe anajileta mwenyewe kwenye kwa.
Ndio hiyo point yenye anasema.
But ukianza kujiingiza, kujisifu sifu, ataingia katika mkataba asema a research sasa. Sawa? Akianza kuresearch, akigundua kwamba kitu cha kwanza ni fake, eh? My friend, ushakwisha.
Ndio hiyo point ya Marando yenye amesema, mimi nataka kusemaje, vitu vyenye unafaa kuavoid on a first date. Avoid oversharing. Yaani unanipatia information yako yote ya maisha yako yote on the first date. Tukija second date utaniambia nini?
Yes.
Nitakwambia maneno mengine ambayo nimejitayarisha.
Hapana, yani hapana, hapana, hapana. Yaani wewe on the very first date, yani inafaa kuwa ni vitu basic tu. Nikujue. Ndio niwe na hamu ya kwamba nije next date. Lakini hiyo first date ushaniambia sisi kwetu tuko sita, mamangu alikufa 1993 ngapi?
Chambua kila kitu.
Ushajua mpaka menu yenu ya chakula nyumbani.
Next date utaniambia nini?
Sijui wa shamba, sijui nini, lakini
Next date utaniambia nini? Next date utaniambia nini?
Mi nikiadd, mi naweza sema like on a previous relationship, vitu zenye umeona like zilikuwa chaos. Zenye uliongea uko na zi make sense with this new relationship, hakikisha unazi avoid. Usikuwe unaziweka tena kwa hiyo relationship. Ni kama unarudia makosa. Kurudia makosa ni makosa.
Yes.
Yeah. So like the previous relationships nilikuwa pengine na Aisha, kuna certain words nilikuwa na Try hata kama kwako unajua sometimes unaweza fanya kitu kidhania wewe kinaridhisha watu, kumbe watu wanakichukulia vingine.
Yes.
So try ile kitu yenye ulifanya last usikuwa unaiweka tena kwenye new relationship.
Yes.
Yeah, kama kuna words zenye unajua ulitumia zikaharibu mpaka hiyo relationship.
Na pia kitu kingine, yeah.
Try on this first relationship yenye sasa ni new relationship. Akisha unazi avoid na unatafuta like the other way now, the other procedure ndio uweze kuwa sasa una make sense.
Sikiza bwana anasema.
Mimi pia kitu kingine ambacho siwezi kukifanya ama siwezi kukisema wakati wa date, na pia kitu ambacho sitaki kukisikia, kuona kwamba mtu is like anakuuliza maswali mengi. Yaani yeye ndio ambaye, yeah, yani
Ni kama umekuja interview.
Wewe ni mtoto wangapi?
swali kwa swali. Unaona? Yaani kila swali wewe ndio unajibu, lakini yeye hakuna time ya kuwa
Unakaa kaa last born.
Anaongea, anachangia mada.
unaona? So it's like yani ile inaleta kuwa wewe unataka ujue mengi kunihusu, lakini wewe kwako hutaki unaona?
Amejifunga.
Alafu pia it's like kama unataka
Okay.
Mimi na mwisho usinifungie.
kuniinterview wakati wa kazi.
Ya mwisho ni hivi, unapata kuna yule mtu ambaye umekutana naye kwa siku ya kwanza tayari. Venye anakuja tayari umeona amevaa dress, venye anakaa, wewe tayari umeshaanza kupanga sheria. Akija tayari, unajua mimi sipendi mtu anakaa hivi. First date. Yes, mtu unafaa mpatie nafasi venye atakuwa amevaa ni vibaya baya nini, lakini wewe just nenda na yeye tu venye anakuja.
Nenda na flow.
Itafikia time wewe mwenyewe tu utakuja akiangalia your attributes, your characters haziendani na yeye. Sawa? Utamwambia tu mama, the way nilikuona first time, nilivumilia but naona tu this is the way to go. Sawa? Tutafuata hii njia venye itakuwa. So pia nayo itakuwa kwa sababu kama umesema kwamba hii njia nataka ukue, uta create kamfuko mahali cha kusupport, kama ni mavazi, kama ni yeye mwenyewe tayari kujiweka, sawa, ni saluni nini, utakuwa na mpango. But kama utakuwa wewe unajiwekea sheria na tayari huna kitu, huenda utamlose.
Do you know that ukiavoid red flags itafikia time utakuja kukuumiza, kwa sababu akiwa tayari already saa hii anakaa vibaya vibaya, alafu hutaki kumwambia, itafikia time utakuja kumwambia fata, alafu pengine yeye
Yes.
But hiyo ni first date
Remember,
atakujibu,
jamani, baba.
first date.
atakujibu, unaona eh?
First date.
Yeah, but yeah, first date ile pale hakikisha kwamba una ensure that kwamba kuna kitu ambacho umeona kwamba hii red flag ambayo maybe ni katabia fulani ako nako, jaribu yani pale, yani mwambie ili kwamba hiyo next time isifikie mahali
First date mwanangu.
Mimi naomba Aisha
akwambia, kwa sababu
Twajuana.
nimalizie kabisa yani.
Hapo itakuwa bado hujajuana sasa.
Eh?
unaona, kwa sababu itafikia mahali
Hujamjua wala hakujui, mmekutana, mme exchange number feri, sawa?
Ndio mmekuja kujuana.
Umeongeongea naye kwa emoji nini hapo
Kwa simu, WhatsApp nini, yes.
Ah.
hapo mpaka amekwambia sawa date fulani,
Naja.
Yeah.
lakini ikidata akija akiingia katika box yako, ndio pale ndio utacheza na yeye kulingana na
Kwa pale uko mawindoni jamani.
Mimi sasa mimi pointi Aisha tukimalizia it's like ukiingia na mtu kwanza inakuwa mbaya sana kama mtaingia ndio the first day tayari unaniambia ah, umekala clash. Unajua nitafeel vibaya sana.
Sasa feel offended, yes.
Like sasa ukiona wewe iweke tu at the back of your mind.
Unauliza makeup gani hiyo unajipaka?
Unajua? Sawa. You can mentor that someone akuwe yule mtu unataka in time.
Unajua uto ni mpaka uto
So with time unapata so unakaje?
Unakaaje?
Mbona kuna madred? Unaona sasa?
Hai jamani.
Mambo gani sasa kama unaona?
Mafuta yenyewe mabaya.
Okay.
Anakuwa personal.
Aha. So back to vitu sasa ambavyo tunafaa kufanya on our first date. Ni vitu gani ambavyo una feel ni kitu kizuri ambacho kifanywa na first date nimejipatia points kadhaa? Mi think kitu ambacho tunafaa kufanya, mi ningependa mtu nikipatana naye for the first time on first date ni ile kwamba ni feel niko like I'm part of that date. Kwa mfano tunapiga stories zenye tunachangia sote, tunaongea tu basic stories like wapenda nini, so on your free time unapenda kufanya nini, yani vitu tu venye tunachangia mada. Si ati sasa nimekuja yeye peke yake ndio yongea ama mimi peke yangu ndio naongea, it's boring. So nataka tu tunaongea stories zenye like vitu venye sita feel offended kwamba tu na feel niko involved pale, unapenda nini, what's your favorite food, hivyo ni vitu mimi napenda, yani vitu venye unafaa kufanya on the
Mimi kitu
Yeah.
first date.
changu ambacho pale waga like nakipenda sana, eye contact ni kitu muhimu wakati wa first date, kwa sababu usikue pale mtu unaongea naye lakini it's like uko is, unaona?
Ama naangalia chini.
Yeah, pale utaonekana it's like you are not comfortable with it, ama it's like yani you are not serious, kwa sababu ukiwa eye contact ndio mtu atajua kwamba huyu mtu ako na confidence na pia ana feel free kuwa na mimi hapo, unaona? Kwa hiyo eye contact, yeah?
Contact.
Uko sawa.
Eye
Na
Eye contact.
Niache bwana.
Eye contact.
Eh.
sasa mimi naona kwamba kuna wale ambao ni point tuseme yote yale eye contact, but kuna kakitu ambacho kitakuacha mpaka ule mtu ambaye umemdate aone kwamba there's something unique ambayo unataka kuichunguza kwa huyu mtu, na kikiwa ni hivyo basi itakuwa mimi naingia mzima mzima.
Mm.
Just be present, eh?
Mm.
Sawa, na pia present in terms of mambo na be honest, sawa, just be honest. Kama pana kitu unajua kwamba ufikishi ile 100%, eh? Just avoid it, sawa.
Mm. Mhm.
Lakini kama unajua kwamba mimi nita huyu mtu venye namwekea azimio yangu nimpate, just focus vile vitu ambavyo vipo,
Mm.
Mhm.
sawa. Kwa mfano useme kwamba mimi nina iPhone, kumbe uko na Samsung tena 003,
Kabambe.
Ni mkopa.
mkopa, sawa.
Kabambe kama ya Aisha.
Just be real, sawa, so that yule mtu pia akikuangalia asema okay, huyu mtu unajua wadada na pia sisi nasi sometimes kufikia time ule mtu venye ameongea, amejieleza, kufikia time kusema but huyu mtu pana kitu unique nakiona, acha tu hichi kitu ni utakibeba, sawa.
Mm. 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 Yeah.
Na pia naye atakuwa kuna kitu unique yenye amekibeba, na ndio na vile itafikia time hata kama umeboeka utasema ah, kuna mtu fulani acha ni mchatishe, sawa, kwa kuna kitu unique ina connect.
Mhm.
But kama wewe tayari umekuja pale umeanza kujichocha
Mhm.
Ah.
Na pesa mtoto mamake ya chifu.
Ah.
Mhm.
Ah.
kujichocha, pakipita mtu asema yule sijui nini, ukiona gari ya watu mimi ile ndogo ile, mimi na mnyama kama huyu,
Basi mali safi.
Ah.
my friend, utajichomea.
Mhm.
But kama umekuja na nduthi, just mwambie
Sana tu.
Be real.
tu
Say the truth.
Ah.
wangu ni be real, so that
Mm.
Lakini on that kidato.
akuone. Ngoja kidogo, kwa sababu akikuone hata inaweza fikia time cheki hivi. Kuna ile watu unapata first date bwana, unataka kuchukua kutua pochi, unasikia relax, nitalipa kwa sababu ameona nini?
Mm.
Ameona kitu kwako, sawa.
Mhm.
But unapata kama hauko real, utaacha, atakuacha akuangalie tu,
Mhm.
Mm.
unalipa bili yenye si gharama yako, lakini unapata wewe hujui yule mtu akoje.
Yeah.
Unaona, inafikia time because ilinipata.
Hey.
Kwa hiyo akisema yampiga.
Sorry, sorry.
Mhm.
On that, kidato mimi nataka niseme like kwenye relationship zenye tumehandle, zenye tumeona, zenye wewe ume experience, zenye kama mama experience.
Yes. Yenye.
Hakuna relationship yenye ni tamu kama ile ambayo iko na uongo ndani.
Walai.
Wallahi.
Ah.
Walai.
Bila uongo. Sema the percentage ya uongo ikuwe tu kidogo, isikuwe ile too much sana.
La. Ya.
So on the first date vitu vyenye unafaa kufanya ni kuongea uongo kidogo.
Asi uongo, kujiboost kidogo, isikuwe exaggerated kama ile mwanangu alikuwa anasema eti lakini kidogo tu like
Ah.
Uongo mwingi, uongo mwingi una dilute everything.
I can afford kukupeleka out. Kitu kama hicho.
Usiniambie.
Hata kama sina, najiboost tu.
No, mimi usiniambie. Usiniambie.
Ah?
Hata nikitafute.
Mara nyingi sio kama sisi wanawake hatupendi kuambiwa, tunataka kuona unafanya.
Eh. Ah, sawa.
But pia wanawake,
Usiniambie mimi naweza kupeleka English
Sawa.
but pia mademu.
Point Marina, nipeleke. Usiniambie naweza kupeleka, nipeleke.
But pia mademu.
Lakini utafeel poa kama nitakwambia niko na uwezo wa kukupeleka.
Usiniambie, usiniambie.
Ah ah.
Wacha sasa nirudi
Mademu